What's popping, my people? What's good? What's happening, my people? It's your boy Young Vito, the voice of young people, ile mouthpiece ya mahustlers. Juma DePinbwoy, I'm back with another reaction msee. Unaambiwa kila siku Mungu alipokuwa anaumba dunia, aliumba na mapenzi, alihakikisha kuna mapenzi ndani. Na after kuumba mapenzi, kuumba kila kitu na kuumba wanadamu wote, sasa wanadamu pia walikuja na yao, na hii sasa yao ni lugha ya mapenzi. Sasa kuna vitu viwili msee, kuna mapenzi na kuna lugha ya mapenzi. Mapenzi unaweza penda mama, unaweza penda baba, unaweza penda sister, brother, mtoto, eh? Alafu kuna ile mapenzi ingine unaweza penda mtu fulani, kabinti hivi ama kabinti kapende kachali hivi, and then hiyo mapenzi inaitwa agape love, ukujaga na lugha ya mapenzi. Sasa inakujaga na lugha yake msee, na lugha yake ndio hii yenye tunataka kusikia hapa kutoka kwa Jay Melody, jamaa ambaye 20, yani 2022 amefanya vipoa msee. Mwaka uliopita huyu jamaa amefanya vipoa kwenye bongo industry. Jamaa kuna melody poa, akajiita Jay Melody. This time round hii ni audio man, tunachambua mistari. Unajua nikikamna audio tunachambua mistari venye jamaa anazitumia, na huyu jamaa kuna melody tamu, and then hii beat ni tamu, and then mistari, oh damn it. Mbona wabongo wako hivi, wataniua na maneno ya oya, lugha ya mapenzi. Track inajiita Nitasema. Atasema nini? Sijui. Sikiza man. Audio ndani ya Juma DePinbwoy, subscribe na utulie hapa nyumbani kwa burudani na kuambiaga kila siku. Sikiza track man, mistari ndo tunachambua, so kaa makini, makinika. Okay? Okay? So sikiza beat yo.
Genie X 66.
Sikiza sauti ya mtoto wa kiume.
Oh, na, na, na. Si unitoke hata mara moja akilini mwangu, oh, mara moja. Ninayopitia ni kama umeniroga. Haya mapenzi yamenipa gonjwa.
Nimekuambia kuna mapenzi na kuna lugha ya mapenzi. Jamaa anasema haoni ikitokea hata mara moja. Eh? Eh? Kwa sababu yani mapenzi yenye anapewa na mtoto wa kike ni kama amerogwa. Oya, nilikwambia kuna mapenzi na kuna sasa lugha yake msee. Sasa amerogwa kiaje na mtoto wa kike ndio anapewa mapenzi? Anapendwa kupindukia. Sikiza man.
Japo sijawahi kukwambia jinsi ninavyokuota na kuzimia, moyo umeuokota.
Yani japo damn, anamwambia mtoto wake, sijawahi kukwambia tu venye huwa nakuota, yani nikilala nakuota tu. Yani moyo wangu ni kama umeuteka, umeuchukua, umeenda nao kabisa. Ndio maana jamaa anasema oya, haya mapenzi ni kama umeniroga, umeniwekea vitu. Sikiza mstari we.
Hii dunia nimempenda mmoja, hizi hisia nitakwambia how I feel.
Mapenzi na lugha ya mapenzi. Anasema kwenye hii dunia nimempenda huu mmoja. Hizi hisia ni za huu mmoja. Mapenzi na lugha ya mapenzi msee. Huwezi sema unapenda mtu na wako wengi. Mapenzi ni ya wawili man. Wakizidi hapo, hiyo sasa sio mapenzi tena. Sikiza lugha ya mahaba man.
How I feel.
Jamaa na feel tu pararara.
Nitasema mi how I feel. Nitasema mi.
Huyu ndio yule msee mwenye alisema mapenzi inafanya moyo wake inadunda pu pu pu. Sasa hii anasema huyu mtoto wa kike amemzimia vibaya na hata ficha kila kitu ataisema leo yani. Amempenda para. Oya, so venye sauti yangu iko. Huu ni Jay Melody, kuna melody nyingine hatari sana man. So nisamehe, sikiza mistari.
Vitu vyako vinachanganya, oh. Unigusapo kwisha mwenzio, oh.
Anasema vitu za huyu mtoto wa kike zinamchanganya, akiguzwa tu hivi kwisha. Anaguzwa na nini? Hizi ni vitu gani zinamchanganya? Oya, watoto wa kike tunawajua venye wako man. Kuna wengine wako na vitu walizidiwa na vitu walibarikiwa kupindukia msee. Kama ni uzuri wa sura kupindukia. Wengine kupindukia. Wengine huko nyuma kupindukia. Wengine figa tu kupindukia msee. Akikuguza nayo tu hivi, cough dead man.
You are maginito, nanivuta hapo, tanitoa roho jamani.
Jamaa analia atatolewa roho na huyu mtoto wa kike maze. Anasema you are magneto, you are magnet, we ni smaku, inaitwagaje? Spark. Unanivuta tu. Ukiniguza na hizo vitu zako yani. Hoi, utanitoa roho. Sikiza Jay Melody.
Unanikosha, unaniwasha, unalia pa moyo wangu. Unanikosha, unaniwasha, unalia pa japo sijawahi kukwambia jinsi ninavyokuota na kuzimia, moyo umeuokota. Hii dunia nimempenda mmoja, hizi hisia nitakwambia how I feel, how I feel.
Ra, ra, ra.
Nitasema mi
Ra, ra, ra,
how I feel,
ra, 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 ra.
nitasema mi unanikosha, unaniwasha, unalia pa moyo wangu, unanikosha, unaniwasha, unalia pa moyo wangu.
Unaniwasha, unanipa moyo wangu. Dope like shit, man. Hot like fire, man. Oh yeah. Jay Melody track inajiita Nitasema. Anasema huyu mtoto wa kike amebarikiwa na vitu excess. Akiguzwa nazo msee anakata ra mededi msee. Huyo sasa ndio lugha ya mapenzi. Yani maybe huyu dem yuko sawa tu, lakini sasa vitu zenye msee anasema zinazidi sasa. Yani ana exaggerate msee. Sasa hiyo ndio lugha ya mapenzi, ndio unafurahisha mtu msee. Juma DePinbwoy ndio YouTube channel. Na subscribe na tulie, tunafanyaga vitu kama hivi msee. Yani ukibambwa na hiyo reaction, acha ka like hapo. Spread the love man, sawa. Kwa comment section maoni yako pia imeruhusiwa. I'm done and I'm out of here man. Hiyo mapenzi isambaze, na ujue mapenzi ni ya wawili, mtu watatu huyo watatu huyo anaharibu man. Sawa. Sawa. Pamoja.